Mwili yake ishaanza kuturn purple huku lips, tumikono, ako mbaridi tu hadi venye kamekunja tumikono hivi nikimkunjua ni ngumu. So daktari tu venye alishika mtoto wangu alijua tu amepass, juu mtoto ni mbaridi, hata heartbeat yenyewe usikii, ako tu mbaridi, akai tu mtoto wangu mwenye najua ashaanza kuchange, amekuwa red, unaona.
Na uliacha mtoto akiwa sawa?
Ako sawa. Na daktari akasema huyu hajapass sahi, maybe 2-3 hours ago. Nikashindwa hizo 2-3 hours ago, mbona hata huyu mama nishikii simu anipigii? Nimekuwa nikimpigia all that time. Mtoto akarapiwa, akafungwa vizuri, babake akambeba hadi kwa hizo fridge.
Ilikuwa nzito.
Woi, mimi.
Ilikuwaje ukaamua kufika kuingia Arab countries?
Matatizo za nyumbani, kuna mama anahangaika, unaona, plus alikuwa ndo amejifungua, ako na newborn, so maisha ilikuwa ngumu Titus, obvious, cause hiyo wakati nakumbuka my sister kakiwa ka newborn kako na one week, mam kuna loan yenye alikuanga amechukuanga yenye hakufanikiwa kuweza kulipa cause unaona ndo huyo amezaa, haezi enda job, unaona. So tukakam tukachotwa everything kwa hao, kila kitu, maisha ikarudi sasa zero. Mi nikiangalia mamangu ndo huyo mwili ameanza kukonda, ananyonyesha, maziwa iko enough, yani tu matatizo tu, haezi provide, unaona. Mi nikamwambia, he mami, sasa tutafanya aje? Mama ananiambia tutakuwa poa, tutakuwa poa. Ah, mi Titus hata nikiprocess kuenda nini Lebanon sikuwa nimeambia mam juu nilijua atakataa. So mi nilipanga hiyo behind her back, so sikuwa nakaa na yeye. Venye nilijua napanga, nilitoka, nilitoroka huku kwake, nikaenda kukaa na beshte yangu. So nikaenda nikakaa na beshte yangu, nikaplan nini, hata process ikukaa sana, like 2 weeks nikafly. Kufika bado sijaambia mam, hata nikianza kazi bado mama nadhani niko tu maeria juu akinipigia, hata anti yangu akinipigia na wadanganya, ah, niko Nakuru nilipata kazi ya hoteli nini hivyo. So after one month nika decide kala sacha niambie mama yangu, nikapost juu nikipost najuanga lazima ata view status. Akaona alikuwa shocked, akalia wewe, akaniambia mbona sikumwambia. Nikamwambia we, mi niliona maisha we, acha tu niende tu bila hata kukuambia. Aki, najua ilimuuma and I'm sorry for that and nilibidi tu niende juu siwezi taka mamangu ateseke na niko na hiyo uwezo ya kuhustle, unaona?
Yes.
Niko mzima, Mungu amenisaidia, niko na mkono, mguu, naweza work yani. So nikaenda kamsaidia saidia, bado nikiwa kwa ile nyumba ya contract.
Life ilikuwaje ukianza kwa ile nyumba ya contract?
Life ilikuwa poa mwanzo, obvious. Mwarabu ukienda kwake unajua siku za kwanza uko sawa. Kamwezi kamoja hivyo, ya pili ndo huyo Mwarabu sasa ashaanza kukuonyesha nini na tu, so food ndo hiyo, hataki ukula kule, ukikula anaanza oh, sijui you are overeating, huku kuna kulangwa once nini. So yeye akaniekea timetable ni kubus na strong tea, ni hivyo. Kama ni food unaekewa food yenye hata mtoto mwenyewe hawezi shiba, unaona. Ah, mi nikaona sasa hii ni maisha gani, hata kama unatafuta pesa juu saa ingine niko na njaa nasikia kizunguzungu na unafanya kazi. Nikaona siwezi endelea kukaa huku. So mi nikaambianga madam siku moja, oh, mi nataka kuchange nyumba, unaona. Madam akaniambia, oh, Nini, akaanza tu issues. So akasema ama nijikaze, nikajikaza, nikarudi tu kule kwa huyu huyu madamu wangu. So venye nilirudi, bado ndio hivyo hivyo, machakula ni shida, unalala late, una overwork, utaweza kweli una overwork na ukuli vizuri, ulali vizuri. Mi nikaamua tu Titus nikemboi juu sasa kama hataki kunirudisha yeah, nikaamua siwezani na hii maisha juu hata nishaanza kukonda, hata nimekonda kushinda venye nilikuwa Kenya, niko na stress, na overwork, silali poa. Unajua ka ulali poa pia mwili. So nikaanza kupanga sasa, nikasema nikilipwa salary natoroka, nitafute nini venye naweza fanya tu. Mi nikalipwa hiyo wiki, nakumbuka venye tu nililipwa ni immediately madam ameenda job asubuhi. Mimi nikatoka nikaenda kwa lami huko, nikaona taxi nikaingia. So hata sikuambia mtu wa taxi naenda wapi, mi nilimwambia twende tu, twende. So mtu wa taxi akaniambia, "Sasa unaenda wapi?" Mi nikamwambia, "We nipeleke nini kwa town sasa," unaona. Mi akaenda akanidrop pahali place ni town tu huko inaitwa Daura. Kaenda Daura, nikaona cafe, unajua huko kuna makafe mingi, kaenda nikachill hapo kidogo and nikiwa kwa hiyo cafe, unajua wanauza drinks nini, shisha. Kwanza hapo siniitishe kwanza chakula, tumaji nini, ni relax kwanza, akili kwanza itulie. Sina wifi, unaona, sijui mtu yeyote.
Na huku kumbuka umekemboi.
E, nimekemboi. So mi hata sishtuki juu sasa nimechoka already hata na hii place, nasikia tu niende home. Ah, nikiwa nimekaa kaa hapo naona aya, kuna tu Africans huko wanakaa kwa cafe nini. Nikaanza kuona niko sawa, nikaanza kufeel better, unaona. Nikaitisha nini chakula, nikaitisha tu maji, nikachill hapo kwanza, nikakula. So mi nikiwa nimekaa kaa hapo, si ndio this guy, huyu mjamaa si ndo akakaa, mi simjui but akanisalimia, nikasalimika and akakama akakaa hapo penye nilikuwa nimekaa. Tukaongea, mi nikasikia ni Mkenya, so unaona nikakuwa excited. Tukaongea ongea nini, tuka exchange number, nikamwambia mi hata sina kwa kuenda, nimekemboi leo. So
Halo, halo. Mara ya kwanza sasa umekemboi. Hii ni after how miezi ngapi yenye ulikuwa umekaa kwa ile nyumba?
Ah, nilikuwa nimekaa 5 months.
5 months, huh? Hiyo ni after pia kutoka Kenya.
Yeah, nimekaa kwa ile nyumba ya contract 5 months.
5 months.
Sijamaliza contract, hata sijachukuliwa ikama.
Kama ni ile ID yao.
Eh, sijachukuliwa bado. So mimi kupatana na huyu mjamaa, mi nikampenda na pia yeye akanipenda, si
Eh, watu wakalaikiana.
Tukalaikiana.
Ikawa ni kaende kaende.
Si tukaanza kudate. Tunangoja nini? So mi nikaenda nikakaa kwa mjamaa wangu, alikuwa anakaa hizo apartments zao za job kwenye saa nafanya kazi. So nikaona huyu mjamaa ni mpoa juu sasa ha? Tushapendana, unajua ukipenda mtu uone pia yeye anakupenda, mbona why not? Si tukaanza maisha hapo. Mi nikapata ball hiyo hiyo tu mwezi tumejuana na huyu jamaa.
We, okay.
Nikashika ball.
Unashikia ball na uko Lebanon, nchi ya wenyewe.
Sa nishakuwa comfortable na ule mjamaa.
Alikutreat aje by the way?
Vizuri, alikuwa mpoa, ako matured.
Na hiyo uko na miaka 19.
Nishampenda. Imagine juu
Ulikuwa ushaikuwa kwa mapenzi ukitoka Kenya, ulikuwa umeacha mpenzi wako?
Hapana, sikuwa na mpenzi, sikuwa kwa mpenzi mimi. Nilitoka kwa mamangu Nikienda.
Ukienda.
Sikuwa na kwa relationship.
So kupatana na huyo jamaa ilikuwa ndio relationship imeanza, mapenzi imeanza, imenoga.
Eh, imenoga, Nishafika.
Na hapa ni Lebanon.
Niliona sasa huyu ndio huyu.
Mapenzi nje ya nchi.
Ah.
Aha, ukaamua kumshikia mimba.
Nitasema ni kuamua ama nilishika, nilikuwa ready for anything mimi. Juu sina mtoto Kenya, nikasema pia yeye hana family Kenya, so tukaamua tuanze tu maisha. So venye nilipata ball hakukataa, akakubali. So tukaanza kuanza process ya kuenda home ndio nisizalie huko, unaona? Juu pia maisha huko ni nini, ni ngumu. So nikaenda nika process, kukakuwa na two issues. Kwanza nini, story na passport yangu na hizo ma exit. Kwa kuwa madam amesema nimeiba, siwezi travel, nimeiba hizo gold, diamonds na huge amount of money.
Eh?
Ati venye nilitoroka nilimuibia. So unaona ameniekea nini inaitwa warrant of arrest. Nafaa kuarestiwa. Mi nikaambia consulate, we sasa tutafanya aje na mi niko na ball already, nataka kuenda home. Consulate akasema sasa hapo ita take process 'cause unaona umeandikiwa umeiba, itakuwa rahisi. Kai, ball bado ikaendelea kugrow nikiongojanga process kule. Ball venye ilifikisha 3 months, nikasikia organization fulani inaitwa Caritas. I think ni ya UN. Sijui. Mi nikaamua niende huko, maybe watanisaidia haraka haraka before nizae. So tukaongea na hubby, akaniambia tujaribu juu sitaki uzalie huku, we try huko. Mi nikaenda hiyo shelter, ni shelter. Mi nikaenda shelter, nikaona huku walikuwa wameniambia 6 months venye nilienda shelter, 6 months nitakuwa nimeniniwa clearance, unaona? Sasa unaona hiyo 6 months itakuwa ndo ninazaa hata mtoto. Nikaenda, nikakaa, nikakaa, hakuna communication hata na nini hubby ama mama ama nini. Juu unaona niko kule hamtumii simu. Kama ni kuongea na mam ni once once. Alafu mambo tu mingi Titus, juu ukienda pale hufai kusema uko na mtu nje. Juu unaona ukienda pale ni kama umekuja kusaidiwa, huna mtu anaweza kusaidia nje. So singeweza kucommunicate na hubby juu hivyo, juu ya mambo tu mingi. But tulikuwa poa, si ati nilikuwa tumekosana. So 6 months kuisha, ndo huyo mimi ndio naenda kuelekea kuzaa mtoto. Niko na stress, hata kuzaa mtoto nilifanywa CS 'cause niko stressed, hata siwezi, sijui si. So nikafanyiwa CS, nikazaa vizuri kabebi kangu.
Huo wakati unakaa wapi? Unakaa kwake?
No, niko shelter bado.
Uko shelter bado?
Nilizalia kule shelter.
Okay.
So hiyo si ni 6 months nimekaa shelter, nishazaa sasa. Nikashangaa huku ni nini? Wakaniambia juu ndo umejifungua, wacha kwanza tukupee hata time uheal, si ndio? Miezi kadhaa ukuwe umepata nguvu, process itakuwa imeisha. Mi nikasema ni sawa juu hata unaona mwili haina nguvu, but unaona. Nikakaakaa, nikakaakaa 4 months, 5 months, 6 months zingine, hiyo ni mwaka nikiwa shelter. That is 2024. We 2024 isha. Nikasema sasa hapa mtoto ndo huyo ashakuwa sasa na nini mkubwa, ako almost kukula. Mi nikasema acha nitoke shelter, niende nitafute maisha huko nje sasa. Juu sasa naona hapo hakuna njia, nitaendelea kukaa hapa na mtoto ana grow na nataka aishi maisha poa. Mi nikatoka nje, kutoka nje nikatafuta nini wifi hapo tu nje. Juu unaona ukishatoka shelter huwezi rudi tena, usha sign out. Nikasema acha nitafute nini hubby, maybe ako bado Lebanon, juu hatuongeangi. Kumtafuta, ako huku, si nikafurahi. At least nikasema niko na place naweza anza sasa. Mi nikampigia nikamwambia nilishazaa mtoi, pole hatukuwa tuna communicate juu kule ndani mnanyang'anywa simu, huwezi communicate na mtu ako nje, unaona. Hubby akasema hana shida, mi nikaenda kwake.
Hapo tukaanza sasa maisha, akaona mtoto wake akafurahi, mtoto anamfanana, yani jamaa alifurahi, unaona. Watu wao, mind you, walikuwa wananijua watu wao, so tukawapigia, wakaona mtoto wao, tukaanza maisha hapo Titus tena. Kamwambia kule ndani venye kuko, process ndio hiyo. Akaniambia sasa tutafanya aje na huyu mtoto hatutaki ya nini asomee pia huku juu unaona miaka kadhaa pia atakuwa ameanza shule. Kaambia hubby, itabidi nirudi kwa ofisi ya consulate. So nikarudi kwa ofisi ya consulate hiyo hiyo tu wiki. Kurudi kule wakaniambia acha tuone. Sasa ujue nimekaa shelter one year 2024 yote. So this is January 2025 you are talking about. Nimetoka nje, nimerudi kwa hubby January. So nikaenda kwa consulate, akaniambia acha tuone, ita take time. Ilibidi to change documents juu ushazaa mtoto, sasa mko wawili, unaona? Tuandike uko na wewe na mtoto sasa Palma. Nikasema ni sawa. Akaniambia maybe miezi kadhaa tu utakuwa umeenda. Nikasema ni sawa tu. Pia hubby akasema ni sawa. So
It's okay. Now, hubby amesema ni sawa. Wote now sasa mnaishi pamoja, alright?
Yeah, Tunaishi pamoja.
Inakuja kukuaje mtoto unakuja kupoteza mtoto? Because that is the main case ambayo ilifanya mpaka story yako tukafeel kwamba tuweze kuifanya. Ilikuwaje ukakuja ukapoteza mtoto wa kwanza, ukapoteza mtoto wa pili, maisha ikakuja ikasambaratika, mama ukarudi sasa kukua maisha huelewi na kupeleka wapi?
So si nimetoka January na mtoto bado kako 6 7 months hapo, 7 months ama 8 months. Nikashika ball nyingine Ni ya second born.
Hello? Hello? You are serious with this thing, eh?
Niko serious, si napenda hubby wangu na tunaanza maisha tunataka so nikapata ball ingine ya second born. Mi nilikuwa sawa Titus, juu unaona mtu wangu ako kazi poa. So ni venye tu hatukuwa tunataka kulelea watoto huko. Plan ilikuwa ni kuje Kenya. Unaona, akuwa na tusupport tukiwa home itakuwa easier. So second born nikapata ball and ball mwezi wa ngapi? Nilipata ball hiyo hiyo tu January, I think. January ama February. So mwezi wa tano mimba ndo hiyo imetoka. Ilibidi sasa mtoto atolewe.
Issue.
Sijui amekaa vibaya, amegrowia sijui wapi. Ectopic pregnancy, walisema ni ectopic pregnancy. Hiyo ni mwezi wa tano sasa. So mi nikasema wa ectopic tena, kabidi nimeenda tena theater, nimechinjwa, ametolewa. Hiyo ni Mei ukumbuke. Ndio nimefanyiwa tena operation nyingine, mtoto ametolewa huyu second born. Aya, bado na heal June, July tena, si ndio nimelose huyu kijana wangu Palma, first born.
Oye, Uliluza ilikuwaje?
July. Ilikuwa hivi, nilikuwa nimemwacha nini daycare, nilikuwa nimepata job, unaona? Juu sikuwa nataka kukaa sana kwa nyumba, juu already nimekaa kule shelter one year sifanyi kazi juu niko na ball. Then kutoka nje, mtoto unaona ni mkubwa, naweza mwacha nini gadori nifanye kazi hivyo nimkujie. So nikasema acha nijitumatume tu, nikakaacha daycare. It was on a Monday na nilikuwa niende kazi Tuesday, nikakaacha Monday at least azoezoee kiasi. So Tuesday asubuhi mi nikaenda job and hiyo hiyo Tuesday ndo mtoto wangu alipass. Unaona? Mi nikiwa kule job napiga simu kucheck up venye yako, kama anasumbua, kama analia, vitu kaa hizo, unaona? Nikipiga simu haipokelewi, nikapiga saa 6, nikapiga tena saa 7. Ai, na feel tu hivyo hivyo. Kasema acha nitaongea na baba yake, ataenda kumwangalia.
So nikagojea jioni 5, babake anatokanga job 5, nikampigia nikamwambia, unafikiria aje, utaenda kuona mtoto ama tumwachache hapo azoee asituonaone kila saa, unaona? Babake akasema acha tumunini tuone venye katakuwa na nitaenda kumuona maybe after 2-3 days, akuwa amezoea zoea pale na watoto wengine, unaona? Hiyo 5 tunaongea tu na mtu wangu, bado niko job juu naona ni job naenda off nini per week hivyo. Per week. Si tukiwa tunaongea around sasa saa 1, unaona, juu tulikuwa tunaongeanga, si unajua mtu wako mnakaa mkiongea. Saa 1 mimi naenda kuingia hivyo WhatsApp nakutana kwanza na picha ya mtoto wangu, tena kidogo kidogo call. Nashangaa ni nini mtoto amefanya, anakaa hivi, amelala tu, anakaa tu mtu hayuko, unaona. Beshte yangu akapiga simu akaniambia kuja kuja na ukuje haraka, mtoto amepass. Nikasema mama, mi ndo sisikii vizuri juu venye alisema hivyo alikata simu. Ai, nikaangalia ile picha tena, kwenda kuangalia tena asha delete. Ai, nikapigia mzae wa mtu wangu hubby. Nikamwambia nini, ebu piga kule simu Gadori. Pia yeye simu akienda kupiga picha na calls kama zote zote from different people. Kujeni haraka, mtoi sijui nini amefanya, amepass. Ai, he, mimi napigia hubby, hubby analia kule, nimeshakuwa confused. Mimi si ni kwanza nishuke stairs mbio mbio, hata sikuambia boss wangu kwenye naenda. Nilichukua simu na kuteremka. Kaenda nikapanda taxi hadi wapi? Dalduri kwenye nilimwacha. So mimi nafika nakuta hubby wangu ndo huyo analia tu. Mtoto amelala hapo kwa bed, amefunikwa na shuka. We. Sijui.
It's okay. Kaza kamba. It's okay.
Hakuna mtu ananiongelesha juu watu wanashindwa wataniambia nini. Mama wa Gadori hata simuoni, akona na huko hata sijui ako wapi, analia tu ni manduru. Mi nashangaa nitaanza wapi. Nikafungua mtoto wangu woi.
It's okay, mama. It's okay.
Venye nilikafunua kako kabaridi, mwili yake ishaanza kuturn purple huku lips, tumikono ako mbaridi tu, hadi venye kamekunja tumikono hivi nikimkunjua ni ngumu, so nikakachukua nikakashika.
Pole pole. Kisa wanakuambia mtoto nini ilifanyika?
Hakuna mtu ananiongelesha, hata siwezi ongea, niko in shock. Ndo huyo hubby ako amelala tu chini analia. Guy, mi sijui.
Pole.
Sitaki hata kuongea na mtu saa hizo. Nimeshika tu mtoto wangu kidogo kidogo, ambulance ndo hiyo imeitwa.
It shall be well, mama. Kaza kamba. Right?
Mi sikuwa naamini, nilikuwa nashangaa ni nini. Mtoto alikuwa sawa. So venye wanakujanga kufanya first aid, daktari tu venye alishika mtoto wangu alijua tu amepass. Juu mtoto ni mbaridi, hata heartbeat yenyewe usikii, ako tu mbaridi, akai tu mtoto wangu mwenye najua. Ashaanza kuchange, amekuwa red, unaona.
Na uliacha mtoto akiwa sawa?
Ako sawa. Mind you, hiyo wiki before nimpeleke tulikuwa clinic yake ya alikuwa anafikisha 1 year. So tulikuwa tumempeleka clinic, so ako sawa. Mtoto wangu alikuwa ako sawa, anakula everything, ako tu sawa. So sikujua ambulance venye ilifika, wakakam kumwangalia, wakakuta Amepass kweli, na daktari akasema huyu hajapass sahi, maybe 2-3 hours ago. Nikashindwa hizo 2-3 hours ago, mbona hata huyu mama anishikii simu, anipigii? Nimekuwa nikimpigia all that time, anishikii simu. Surely wanakaa na mtoto wangu hapo, sijui teta, sikuwa na nguvu ya kuongea na mtu. Mi tukapanda gari tukaenda hadi hosi kule, mtoto ashaenda.
Ni process ya morgue sasa.
Sasa ni process documents venye, yani mi nilikuwa siko kabisa, akili haifanyi. So tukafika hosi, mtoto wenyewe amekonfamiwa ameenda. Mi siamini bado, hata sijielewi. So nilikuwa nasaidiwa, kuna watu walikuwa wananisaidia kwa hizo mambo na documents, hiyo kuzunguka kwenda hivi hivi. So niko na some few people walikuwa wananisaidia juu naona pia hubby haezi. So mtoto Akarapiwa, akafungwa vizuri, babake akambeba hadi kwa hizo fridge.
Ilikuwa nzito.
Woi, mimi.
It's okay mama, kaza kamba. Within a span of 2 to 3 months, ile ya kwanza ilitoka ile.
Hata tu si tu, si unaona huyo mwingine ametoka Mei, huu mwingine tena amekufa Julai, si ni mwezi moja tu, wameachana na mwezi. So mi nikashindwa hii ni mambo gani? Kaanza kuuliza Mungu maswali.
It's okay mama. It's okay, right? So hapa kumbuka kwamba kule kwenye ulitoka kule kwa ule ulikuwa unafanyia kazi mara ya kwanza, alisema kwamba umeiba vitu zake, akasema gold na diamonds zimeenda na pesa. Je, wakati alikuwekea warrant of arrest, mlimlipa pesa yake ama ulishikwa ama ilikuwaje? Ndio tukuja kushikanisha na hii safari ya mtoto sasa morgue na kuweza kusafirishwa kukuja mpaka nchini Kenya.
So pale kwa bado tuko, acha sasa nikwambie, tuko kwa morgue. Obvious documents zangu zinahitajika ndio tu nini nini za mtoto, cause unaona lazima juu mimi ni mamake. So mimi nikasema sina documents, acha ni contact ule madamu wangu nimwambie kenye imenipata, ndio tuone kama ataniachilia haraka niweze kwenda home kuzika mtoto. Kumpigia yeye akasema hakuna venye anaweza nisaidia mpaka nini tumlipe pesa zenye alitumia kunileta Lebanon ambazo ni $2000. We sasa si unaona hiyo ni shida ingine mara mbili, ni $2000 ama kwanza ni kushughulikia mtoto. So vitu zikakuwa ndo hizo, ule mama najaribu kumbeg hata anihurumii. Huyo mama tena ashaanza, uko sure huyu mtoto ni Mwafrika ama ulizaa na bwana yangu? Nikashangaa aje sasa surely. Nilitoka kwake nini
6 months before, hapo baadaye.
Nilishangaa, unaona, nilishangaa huyu mtu nini anasema. Nikamwambia huyu mtoto si wa bwanako. Mi hata venye nilitoka kwenu hata yani
Ukuwa in any communication na bwana yake?
Sina, juu unaona nilichange everything, hata siwezi juu bado naogopa. Sasa naogopa si nitashikwa, unaona. So nikamwambia mtoto mi si wako, nilikuwa married, nilipata mtu tukakaa na yeye. So hata yeye akiangalia naona miezi ipelekani, nilitoka kwake sijui miezi ngapi ago na unaona. So akaanza, oh, mimi nataka pesa zangu, I want my money, I want nini. Ah, bwanangu akasema huyu tumlipe tu juu sasa utakosa kwenda kuzika mtoto. Tukaanza hiyo process sasa, ikabidi wameshikana na mama tusaidiane hii mambo ya kulipa huu mama. Mama tukamlipa, hata hatukukawia, tukapeleka pesa huko kwa ofisi, lawyer wake ndo alizikujia. Bado ujue mtoto ako morgue.
Juu mtoto alikaa one month kwa morgue. Juu pia process yake unaona si rahisi kutoa mwili huko hadi huku. So bado mambo ni ngumu kwangu, hata si mi nafanya vitu zingine, ninasaidiwa na watu juu kuna vitu siwezi, akili ifanyi. So Titus, ndasema nini?
You paid. Mulilipa.
We paid.
Akakureleasia document zako?
Eh, hakunipea, but alitoa nini hizo ma Accusations alitoa, so naweza enda home, but si immediately venye nilikuwa na expect ati tutamlipa ikuwe ni emergency exit haraka haraka.
Accusations.
Ha, nilianza kuambiwa story ya 3 4 months. Sasa nikashangaa mtoto wangu atakaa kwa morgue 3 4 months? Hapana, haiwezekani. Tukakaa chini mimi, hubby na family, tulikuwa tunaongeanga, tukasema, "Haina haja, wacha mtoto akam na baba yake, unaona. Nikifanikiwa kurudi nitaenda kuona nini penye watamzika, unaona." Tukaagree hivyo. Mtoto after one month, hiyo ni September sasa, juu si amekufa July 8th, amekaa kwa morgue August yote, unaona, na hiyo tu wiki kadhaa twa July. So September kakazikwa Nyeri huko kwa baba yake.
How much did it cost mtoto kutoka kule kufika Kenya?
So ili cost around $4,000, hata ni even more, but yenye najua ni kutoka $4,000 ndo ililipiwa.
Hii ni after Amekaa how long kwa morgue?
One month. Juu morgue lazima mlipe hizo mambo mingi mingi la, mwili kutoka kule unajua si kitu rahisi. So the family of my hubby walimakinika, nashukuru walisaidia juu hizo pesa si kidogo. Friends, family walikama hapo wakatusaidia. 'Cause si tulikuwa tunataka mtoto wetu azikwe home, asizikwe kule. So mtoto akafika na wakaanza kupanga burial. Bado niko kule. Hubby alikuwa ameniacha kwa kazini yake huko, kwa kazini yake nikae huko mpaka process yangu iishe.
Ya kutoka. How are you feeling ukisikia mtoto wako anazikwa Kenya na we mwenyewe uko kule ughaibuni, hauna uwezo wa kuweza kuona mtoto wako akizikwa? Nini ilikuwa inapita kwa kichwa chako ama mind yako? Remember that pia umepoteza mtoto mwingine in that process.
Mi hata akili iko inafanya juu sasa nishaona hata sina, naona tu hata life haina maana mimi Titus, mtoto anauma. Mi niliona tu nilikuwa hata nisha give up mimi na maisha yangu mwenyewe.
It's okay. It's okay. Now, wakati hubby alikuacha, now ulianzia maisha wapi? Again, sasa mtoto ameenda, hubby ameenda, wewe ndio umebakia. Ulianzia wapi maisha?
So maisha
Juu inatakana uprocess also your things ukuje Kenya.
Yeah. So before hata atoke tulikuwa tushaanza kuprocess, unakumbuka?
Mhm.
So sasa ni kuongoja sasa exit ambayo nimeambiwa 4 3 months ama 4, unaona? So nikasema sasa he, hizo miezi itabidi sasa nimengoja Mungu tu anipee nguvu. So nikakaa chini hiyo Septemba, mtoto ashazikwa, ndio hiyo sasa nini, ninaanza yenyewe kugrieve. Hapa ndo naona sasa yenyewe mtoto wangu alishaniacha. Nimeona sasa maisha yani, Titus, niliona mi hata sina maana kwa hii maisha. Ko na feel hadi nashangaa.
It's okay. It's okay. Right? Yeah.
Nikajichukia, nikafeel niko na rejection. Nilifeel tu hata mi mwenyewe ni kama Mungu anipendi, unaona? So
Because I remember you approached me ukaniambia, "Titus, nataka kufanya na wewe story, mambo yangu imeshindikana, mambo yangu imekuwa ngumu." Ni process gani Ilifikia mpaka utake kushare na sisi story when you are there? Because you remember we've done your story on Tales Extra. That time mambo imekuwa ngumu. Ilifikia point gani ndio ukaamua ni approach Tales team ama Tales family niweze kuwapea my story?
So mi nilikuanga hata before ni kuapproach nilikuwa nimejaribu jaribu tu place kadhaa kadhaa venye naweza saidika huku tu kwa mtandao. Watu wanatukon pesa.
How now?
Uongo. Kuna hii place niliendanga tu huko tu online, tukajaribu venye tunaweza saidika ni come home na mtoi. So hao watu wakatuambia kuna kiwango ya pesa tutatoa, na kule wanatuma private jet ndizo zinasaidianga wasichana kutoka kule, unaona?
Hello.
Sasa mi nikaamini juu unaona enyewe naonanga wasichana wakikuja pale wanasaidika. Hata unasikianga mtu ameenda stori yake hii wiki ashaenda Kenya. Nikasema hii inaweza kuwa wanatumanga private jet. Mi nikaanza kupack, madhe akatumanga do.
How much?
64K.
Unangujiwa na private jet.
E, tukaambiwa sasa we tuma picha ya mtoto yako tu nini inaitwa tu passport na ID yako na majina zenu full na nini ya mtoto, birth certificate ya mtoto. Mi si nikatuma na hiyo do mama katuma kule, tukakonfamiwa sasa ni tungoje nini tukujiwe, mpaka location nilikuwa nimewapea. So mi na hubby kujipanga panga kule, bado mtoto wako hiyo. Sasa ninakupea story ya venye nilikoniwa Kule.
No, nyuma kidogo. Ehe, aha.
Mi nikangoja, napiga simu, kwani kulienda aje? Wakanipiga block. Nikaambia madhe, ebu contact wale watu, walinizimia hadi simu. Mama akipiga anatukanwa huko we. Sasa pesa si imeshaenda, hivyo ndo tumekoniwa.
Oh yeah.
Mi nikasema we, sasa hapa venye mtoto asha pass, nimebaki niko tu hivyo, maisha yangu ni kama nimefika mwisho. Si ndo nikaonanga story yako huko kwa Tales. Kasema sitachoka kujaribu, acha nijaribu Titus. Si ndo nikakutumianga message.
When I talked to you, nilikupea which kind of hope? Nilikuambiaje?
Nitasaidika.
Uta like
Krisi lazima nitakulia huku.
Mwaka mpya?
Haitanikuta huko, nitakuwa nishakaa.
Where are you now?
Niko home. Niko home aki, woi ni Mungu.
Si ni Mungu.
Ni God.
Turudi pale kunyuma kwa story sasa, alright? So ulikuwa unaishi aje wakati hubby alikuacha? Mliendelea kuongea na hubby mambo ikiwa sawa baada after kuzika mtoto, mambo iliendelea kuwa sawa ama mambo ilikuja ikaharibika? Na je, wakati huu ambao unaishi kule ulikuwa unaishi na nani? Na najua kwamba kule kila kitu ni pesa. Ulikuwa unaishi aje?
So kwenye aliniacha, aliniachanga kwa cousin yake dem. Nilikuwa nakaa huko, nikakaa. So tukakuwa na misunderstanding na cousin yake, ikabidi nime move out na nikaambia hubby wangu reason mbona nimetoka kwa cousin yake. So hubby ana insist rudi kule, na unaona mimi sitaki kurudi kule juu tumeshakuwa na misunderstanding, sitaki kukaa huko. Mi nikamwambia sitarudi, wacha mi nitafute rafiki yangu niende nikae kwake nikitafutanga kazi, sasa kazi ya nyumba place ingine, unaona. Juu sasa maisha kule, unajua lazima hata ukienda kukaa kwa mtu uko na kakitu juu ya rent nini. Mi nikaenda kukaa na beshte yangu, hubby hakufurahia. 'Cause unaona anataka nirudi kule kwa cousin yake, na mimi already huko nishatoka, staki, unaona. Mi nikamwambia siwezi, hubby akajam, hatuongei sasa, hapo tushaacha hata kuongea juu ana insist nirudi na mi staki juu ya reasons zangu, unaona. Na yeye haelewi. Ah, tukaacha kuongeleshananga, hivyo ndo tuliachanga kuongea till date.
Ehe. Wewe ndio ulimwacha ama yeye ndiye alikuacha?
Mimi kulingana na venye alikuwa anani insistia nirudi kule kwa cousin yake, Ilifika pahali akanibore sasa juu unaona si mtu ananielewa, mbona nimetoka kule. Nitakaa pahali kama hapo penye sitaki kukaa na bado roho yangu niko heartbroken, so sitaki kukaa na mtu mwenye tunasumbuana, unaona. So mi nikaendelea kukaa kwa beshte yangu hapo, akajam, mi nikamwambia asirudi kuniongelesha. So hapo tukaacha kuongea, akasema ni sawa atarudi kuniongelesha.
Now, mahali ambapo unaishi sasa mlikuwa mnaishi aje? Kukula, it's a new place for you.
So huko kwa beshte yangu alini welcome na alikuwa ame rent but wanakaa na mabeshte wake kaa wawili hivi. So tuko wanne sasa plus mimi na yeye. Tuko wanne. Mimi, yeye na mabeshte yake wawili. Sasa si tunasaidiana hivyo bills, but mi sikuwa kazi, so ni wao wana provide everything. Wana provide food, nini, kila kitu, bills ni wao. Ikafika fika pahali sasa hata mi naona yenyewe nawafinyilia, unaona. Nikaanza kuambia mum, si hata nitumiange ka kitu tu hivi nisikae kwa wenyewe hivyo before nipate job. Mama akakuwa ananitumia do, unaona, kila mwezi hivi hivi. So Mungu akanisaidia nikapata job. Kupata job, nilipata job ya hao ya caregiver huko, kuangalia elders. Nikaenda huko, sikukaa sana, nilikaa 3 weeks. So kukaa 3 weeks, shosho ashaanza kisirani, nishafukuzanishwa, hawakunilipa, walinifukuza. So si unajua tu watu wazee wakizeeka. Nikafukuzwa, hawakunilipanga, nakumbuka. Mi nikaona sasa hii ni maisha gani? Nishatoka kule. Sasa nitarudi tena na sina nini, pesa, sina kazi, sina nini. Mi nikasema, nikaenda tu kwa hiyo ofisi yenye ilinipeleka kazi, nikamwambia nichenjieni nyumba, niende kwingine, nikaenda kwingine the same same day kwenye nimefukuzwa. Na wale hawajanilipa, unaona, na huu mtu wa ofisi hafuatiliangi kama umelipwa ama hujalipwa, si shida yake. Akanishiftia, nikashift hiyo nyumba, nikaenda kwingine kwa watoto, kulikuwa na watoi. Tena huko sikukaa, nilikaa 2 weeks ama hata si 2 weeks, one week na few days. Juu watoto kule, watoto wa Waarabu, najua venye wana disrespectingi mtu, kisirani mingi. Mi nikashindwa, Titus. Juu pia mi unaona niko na stress zangu.
Yes.
Alafu mama hakui kwa nyumba, niko na watoto wanne kwa nyumba. Una imagine watoto wanne wadogo. He, mi nikaona hapa siwezi toboa, acha tu nitoke. Pia hapo sikulipwa juu alisema ye alipanangi kama mwezi ijaisha.
We, unaishi sasa kufanyia watu kazi ambayo hulipwi.
Kazi, Nikatoka huko. So ujue sina kwa kuenda juu unaona nilishatoka kwa beshte yangu.
Yes.
Na siwezi rudi kule juu sasa narudi na sina hata kitu, sina anything ya kuoffer. Titus.
Ni maisha sasa yaanze kukusukuma. The moment ambayo umekuja sasa mpaka ukapata kibali ya kuweza kutoka Lebanon, ulikuwa umekaa miaka ngapi?
Nilikuwa, sorry?
The moment ukuja kutoka sasa Lebanon, ulikuwa umekaa miaka ngapi huko?
Lebanon yenyewe? 4 years.
4 years. Tueleze, ulikuja kupataje ujumbe kwamba unatoka Lebanon? Ulifeel aje unatoka Lebanon unarudi Kenya? Ulikuwa una feel aje?
So hiyo saa si nimetoka kwa hii nyumba ya pili tena yenye ni ya watoto, nikabidi nimeenda, kuna huyu beshte yangu ako married huko Lebanon, anakuanga ameolewa na Mwarabu. Mi nikampigia simu nikamwambia, woi, sina kwa kuenda kabisa, naomba tu hata kama ni kuniekea vitu uniekee, mi nitajua venye nita survive huku nje. Juu naona huwezi zunguka kila pahali na ma nini suitcase.
Yes.
Juu ni beshte yangu akaniambia, we sawa, leta vitu zako. Hata si mind unaweza kaa na sisi huku. Lakini unaona staki juu huyu ameolewa, si vizuri. Mi nikaenda. Nikamnini, nikamwelezea venye kumekuwa nini. Akaniambia, we kwanza kula ulale, acha story mingi. Mi nikakula nikalala, nikajiekelea.
Na ujue anaishi single room hara na ako na bwana na mtoi, unaona?
Yes.
Nikalala hapo, nikaamka. Bwanake akakuwa ametoka job. Wao hawana shida na mimi nikikaa hapo, juu wananielewa, unaona? Sikuwa hata nimeangalia simu, nimeamka late ujue. Nimeamka jioni bwanake ashatoka job. So tukaongea nini nini, mi nikiangalia simu yangu, si ndio nikakuta wale walikuwa wamenitext wa ofisi hiyo masaa nililala. Juu nilikuwa nimechoka, Titus. So nikakuta message, organization wameniambia you come for your clearance next week. Sasa hiyo wiki ilikuwa inafuata.
Yes.
'Cause nakumbuka it was on a Thursday. Sasa si ni next week Tuesday ndo nimepewa appointment niende clearance hiyo exit yangu. Mi nikaenda. He, mi hata sikuwa naamini kwanza. Nashinda tu nikiangalia ama jina ina ni yangu, hiyo nini kama ni yangu.
Yes.
Oi, niko na furaha pia, beshte yangu ameanza kufurahi juu ameona sasa enyewe njia imefunguka. Beshte yangu akaniambia hata usishinde ukihangaika, kaa hapa mpaka uende nyumbani. Pia bwanake akaniambia kaa hapa mpaka uende nyumbani. Akasema at least. Kuenda ofisi on Tuesday, wakaniambia lipa ticket sasa. We, unajua sijaambia mam kwanza juu sijui kama ni ukweli, sitaki kumpea pia yeye high hopes. So hiyo Tuesday nikapigia mama asubuhi. E, mamangu nakwambia aliscream. Akaniambia uongo. Nikamwambia ni ukweli hadi nikamforwardia nini hiyo screen recording yote. He, mamangu akalia akalia, finally Mungu amefanya ile kitu. Kaambia mam, sasa hapa nimeitishwa penalty na nimeitishwa nini, pesa ya ticket, unaona, zote total zinakuja 150, karibu 150K hapo. Madhe saizi unaona pia yeye hayuko fiti vile, ni kuanza sasa kujuajua kwenye atatoa hiyo pesa. Madhe ilibidi sasa aanze kukopa mabeshte wake hivi hivi venye watamsaidia, unaona. Ah, mama akakopa kopa hadi pesa ikafika juu hatungekaa, hatunge wait 'cause nimepewa duration ya wiki kaa 2 3 hivyo, nini isi expire, visa isi expire.
Yes.
Mom finally akapata mtu atamkopesha hizo pesa, beshte yake, na akanitumia kwa Western Union, nikaendea na nikalipa flight.
The time unalipa flight, the time una land back to your homeland, back to your country, nini ilikuwa inapita kwa akili yako? Ulikuwa una feel aje?
Mimi nilikuwa niko na furaha lakini si vile juu unaona ukingojea kitu sana pia unakufanga moyo.
Yes.
So niko excited, siamini pia, nasema mi nitaamini siku yenye nitajiona JKIA. Ati ndio nione ule ni mamangu, hawa ni familia yangu wamenikujia. Hiyo siku ndo nitaamini yenyewe niko Kenya. Titus, hata nikifika Kenya sikuwa excited vile juu niko heartbroken, nimengoja, but nashukuru Mungu.
You are here now. Sasa uko in Kenya saizi, nini ambayo umepanga, mnaanzia wapi? Because your mom ame struggle. Your mom, mtu kama unataka uheshimu mtu wa kwanza kabisa ni mama yako. Ame struggle na wewe kuweza kumake sure kwamba umefika Kenya, alright? Ni mpango gani ambao uko nao sasa kuweza kumake sure tu mam madeni ambayo aliweza kukopa kule nje mnasaidiana kulipa? Uko na mpango gani? Maybe kazi ama nini ambacho unafikiria kwa sasa?
Mpango yenye niko nayo ni kusaidia mam kabisa venye naeza, vyote venye naeza eza. So kazi, kujituma.
Kujituma. Sasa kazi gani saizi, as in, wewe unafikiria sahii mtapataje ndio msaidie? Okay, in total madeni ngapi ambayo mko nayo kama familia by the time ufike hapa?
Madeni tuko nayo. Hiyo ya unaona hiyo Penalty na ticket ni kukopa, mama alikopa.
Yes.
Na bado ndio hii nyumba tunangoja kulipa. So hii mwezi hatukulipa juu unaona alikuwa na focus na mimi nikuje.
Yes.
So
So Mnafikiria wewe unafikiria utaanzia wapi?
deni iko.
Mwaka umeanza, huu ni mwaka wa 2026. Unafikiria unaanzia wapi?
Kutafuta tafuta kazi, Titus.
Kuna kitu ambacho mimi huwa na discourage madem kwa show yangu, right? You look pretty, you know that. I don't want utumie sura yako kufanya vitu ambavyo sitaki kusema hapa kwenye story. Unajua chenye nataka kusema, si ndio? You understand, okay? Yeah. I don't want uanze kufanya hivyo. Ushaifikiria nini kwa kichwa yako because ama bado unafikiria kwenda ng'ambo?
Naweza enda.
Yeah. Wapi sasa tena?
Sasa Titus.
Unataka kurudi kwa Uarabuni? No. Hapa nayo tuta disagree.
Sasa Titus, unaona hali si hali. Maisha ndio hiyo, lazima nini. Kuna mtoto mdogo anaingia shule next week kwanza. Ataingia na nini? Na ni lazima aingie. Juu siwezi taka kumuona aendi shule na niko hapa. So
We unataka tukusapotaje?
Naweza taka kazi sana sana. Juu bila kazi siwezi weza kulipa bills. Siwezi weza kusaidia mamangu. Unaona pia yeye ana hustle hustle kivyake kivyake hivyo. So ni ngumu kwake pia, niko hapa pia mimi, niko kwake. So unaona pia gharama iko. Ndio huyo mtoto next week ako shule.
Yes.
So mi nikipata kazi naweza shukuru sana.
Okay.
Juu hata sina passport, sina ID, ndizo nimeanza kuprocess. Sina anything. Juu hata venye nimekuambia naweza enda nchi ingine, lazima ningoje passport na ID zitoke. Na before zitoke, si unaona ni sijui tumiezi, sijui.
Yeah.
So siwezi kaa ndee kwa nyumba, lazima nijitume hadi mimi kazi yenye itapatikana.
Kazi yenye itapatikana, lakini hatusemi kazi zote, right?
Si kazi zote.
Okay. Alright, so saizi passport hauna?
Sina hata ID sina.
Hata ID hauna, lakini mko in process ya kupata?
Of course.
Yeah, because those are Huwezi kaa bila ID.
Juu huku huwezi kaa bila ID.
Ndio vitu ambavyo vitakufanya kwanza upate job, si ndio?
Yeah.
Nini ambacho umeweza kujifunza kwa story yako?
Kitu ya kwanza, hiyo story yangu yote kutoka tu nifike Lebanon na nikae na nikuje, nimekuwa stronger. Juu siku aki vitu nimepitia, mi naweza sema I'm strong. I'm a strong woman. Ya pili, nimekuwa mtu naweza, niko patient. Nimejifunza vitu mingi, Titus.
Umepoteza watoto wako ukiwa nje.
Nimepoteza watoto wangu.
Yaani imagine ulitoka Kenya, hauna mtoi.
Sikuwa.
Ukaenda Lebanon, ukapata watoi. Ukapata mtoi na huyu mwingine mwenye alikuwa anakuja.
Yeah.
In process pia ikaishia huko.
Yeah.
In process umerudi Kenya pia hauna
bwana watoi.
na hauna Hauna pia kazi.
Sina.
Ulitoka Kenya hauna kazi, alright? Ukaenda majuu kutafuta kazi kikaumana. Umerudi Kenya hauna bwana, hauna watoto, hauna kazi.
Sina sina kazi, Sina chochote. Sina. Sasa mbona nikudanganye?
We.
Hata heri acha tu nisiseme, but
But the moment tulifanya ile story ingine, my prayers worked.
True. Mi uliniambia nitakulia Christmas huku na ni kweli nilikulia huku. Juu mi nilikuwa nasema sa mi hata nilikuwa nishaanza ku give up.
Ukusha give up. Kitu cha kwanza in your story for me chenye nimelearn ni kwamba no giving up. Try, try, try.
Kujaribu nayo nimejaribu. Si unaona nilijaribu mpaka tukakoniwa, nikaenda hizo ma shelter, nikaenda hizo ma IOM, Ni wapi hata nimesahau kumention IOM. Venye nilifika huku walini contact au sasa watu wa IOM surely after nimefika huku
Wanakuambia
walikuwa tu wanataka kunisupport na nishafika.
na ushafika. Hii ni after kuona mambo tumepost story, wameona, wamesikia, and now they are seeing you are here finally.
Saa hapo ndo wakaanza, oh, tufanyie sijui hesabu ya ticket ilikuja pesa ngapi, tuone kama tunaweza kurushia kakitu, unaona.
And did they?
Siwezi danganya, walinisaidia hata kama si the whole 150, walicover hiyo 50.
Okay.
So hiyo 50 nasema pia imetusaidia pia na hii Christmas imetusaidia.
Wow.
Waliituma.
Umefika kwa kaburi ya mtoto wako?
Bado sijafika.
What are you planning?
I'm still planning on that. Nitaenda.
Hiyo ni mambo ya nyuma ya carpet, eh? Nyuma ya tent, eh?
Nitaenda.
At the age of 23 umepitia mambo mengi na safari bado.
Bado safari.
Kaza kamba, as usual we say, we listen, we hear, but we don't judge, okay? Because sisi wote ni wa Mungu, okay? Tunapomaliza story yetu, nataka watu wangu watakusupport mahali wataweza. Kuna wale watakusupport na kazi, lakini ikuwe kazi genuine. Kama kutakuwa na kitu yoyote iye mbaya, kindly reach out, niambie. Kuna watu ambao wako kwa hizi story wanakusikiza saa hizi, wataanza kukuitia kazi zingine mbovu mbovu, wakikudanganya kwamba wanataka kukusaidia. Enda kwa ile kazi ambayo ni genuine, alright?
Yeah.
Kitu kingine ni kwamba kaa chini saa hizi, tulia, jisikizie mwili wako, ongea na Mungu, eka Mungu karibu, manake ni Mungu peke yake ameweza kukufikisha mahali ambapo kwa sasa. Bila Mungu haungekuwa hapa. So umekuwa ukiomba sana.
Ukweli. Titus, nimefunga, wewe. Nimehangaika na Mungu, nimemlilia. Finally ndio huyo alinisikiza.
When you came, ulijaribu kuvisit any church, maybe you prayed for yourself, ukafika any church kusema asante?
Pia wazazi. Yeah, when I came, si nilikuja Monday. So Tuesday tukaenda na mom church, tulishinda church.
Okay.
Tukaenda na some few friends of my mom. Tukaenda church, Thanksgiving. Pia wao walikuwa wananishikilia na maombi. Friends wa mom wamekuwa wakimshikilia, unaona? So tukaenda kurudisha shukrani huko, juu wenyewe ni Mungu.
Okay. Ni Mungu mahali amekufikisha kwa sasa, okay? All right, so are you thinking of dating?
Ai, hapana wewe.
Ai, ai.
Hapana, saa hizi najifikiria mimi, mamangu na sister yangu.
Yes.
Kwanza. Si ati nimesema sitawahi kwa saa hizi. Juu bado niko heartbroken, mi sitakudanganya.
Okay. Take time, heal, jisikizie, maombi kwa wingi. Alright? Kuna watu watakuambia vitu mingi sana online. Are you ready for that?
Of course.
Yes, be ready for that. Kuna wale watakujudge, but for us we listen, we hear, but we don't judge, okay?
Yeah.
Na kitu kingine, saizi wewe jitake like a mom, we ni mama. Hata baada ya kuwapoteza wale watoto,
Bado mimi ni mama.
bado we ni mama. Okay? Remember that. We love you, we respect you, and we respect every lady who comes on our stories. Sawa sawa. Sisi tunakutakia kila laheri, safari mpya ya Kenya. Saizi fanya, ukipata kibarua kidogo yenye iko na ni genuine, do it.
Asante.
Ile kidogo yenye iko fanya. Mambo ya kufikiria saizi ng'ambo kwanza, mimi kwangu nitakwambia tulia, acha kufikiria huko. Saizi focus. Kenya niko sure through this story we've done today, kuna mtu amewatch story yako and people will be coming through for you. Hata kama ni biashara, kama watakam kibiashara, do it. Ushaifikiria kufanya biashara in your life? What have you thought of?
Ati nini?
Ushaifikiria nini kufanya nini?
Nilikuwa venye mi nilikuwa nimeplaningi nikitoka huku nilikuwa nimesema nitaenda nijitumatume, nikikuja huku nifanye beauty, niende shule nisomee beauty.
'Cause napenda beauty.
Unataka kwenda shule?
Mm.
Still you want?
I do. Napenda beauty.
Can I ask my people mmoja akusomeshe?
Yes.
Watu wangu, due to that and due to her demand, kama uko wapo na unasikiza stori zetu, can we take Juliet to school? Can somebody ajitolee tutapeleke Juliet to school? Because Juliet, you still young. At 23, you still have long way to make it in life, okay? My people, I want anyone who is watching our stories, uko uko Kenya, uko uko majuu, uko uko wapi, tunawapenda nyinyi wote. Can we come through for Juliet aende shule, aende aongezee masomo, ikiwezekana akuwe na biashara yake, aweze kujiendeleza. Do we have anyone mwenye ataweza kumlipia school fees ya mambo na beauty tunapoanza mwaka wa 2026? Do we have anyone on my story? If you love my story, if you like my story, kindly let's come through for her. Niko sure kwamba school fees ya beauty haitapita 50,000. Ikienda sana ni 50 60 hapo. Okay, then akimaliza kama utamshikilia tena products za beauty kuanzia salon, kuna ile gear ambayo inauzwa around 45,000, around 50,000 gear mzima, and then you set up your beauty shop, mambo na salon, and then you kick from there. I'm seeing you, I'm seeing a potential woman in you, okay? And I know today my people wamekusikia na wako tayari kuweza kusimama nawe kwenye safari mpya. Usifikirie ng'ambo, hatusemi ng'ambo ni kubaya, but for the time being jifikirie wewe mwenyewe nafikiria mzazi wako, sawa?
Sawa.
Tupe nambari yako ya simu ambayo saizi unaitumia, namba ya Kenya. Nataka watu waweze kukufikia. Do you know it?
Naijua, but labda niangalie nini kwa
Kwa simu. Okay, hebu angalia tuambie.
Ina 0712 87 23 18.
Rudia tena.
0712 87 23 18.
Majina italeta nani?
Italeta Marion Muthoni, that's my mom. Juu sina ID singeweza kuchukua nangu, but ninatumia hiyo, iko hadi WhatsApp.
Iko hadi WhatsApp.
Yeah, ni mimi niko nayo.
Okay. So my people, hiyo ndio namba yake dada yetu Juliet akiweza kuelezea tu yale magumu ambayo aliweza kupitia ndani ya Lebanon. Leo hii Juliet tuko naye, ameweza kufika, ako Kenya, amekaa ni wiki moja mama?
Yeah, ni wiki moja.
Ni wiki moja. Nataka ikiwezekana Juliet, kama kuna mtu hapo nje unajua unaweza invest in these young girls. Haswa mimi leo hii nitasema kama kuna mtu yote ambaye anataka kuinvest in Juliet, because Juliet umesikia tukisikizana, hakuna kuenda mambo ya kazi zizo zingine. So unauchingi show zangu. So unasikianga venye ladies wakifika mwisho wanafanyanga. I don't want you to go there, right? I want somebody to sponsor you uweze kwenda mambo na beauty. Your face, your height, your age fits for what you want, okay? And always be prayerful. Ukisikia umefika mwisho, always be prayerful. Ask God to give you strength. Na siku ikifika, naenda kwa kaburi ya mtoto wako pia ukaweze kuwatembelea. Niko sure mtoto wako anakuombea na anakupenda by the way. Hiyo ni soul ambayo Mungu amekuwekea mahali pema. Sawa sawa, tuko nawe kwenye hii safari. To my people, asanteni sana kuweza kuisikiza stori yake dada yetu Juliet kuanzia mwanzo, katikati na hadi tamati. Nilikuwa nimeifanya stori yake akiwa kule ng'ambo gaiboni pale Lebanon, nikawa nimeifanya stori yake tulikuwa tunafanya call kwa WhatsApp, lakini leo hii nimemleta live live kwenye studio aweze kutuelezea safari ya maisha yake ilikuwaje kuweza kujikuta tu kuingia kutoka Kenya. Alitoka bila kazi, akaingia Lebanon akapata kazi, akaanza kazi akafanya, akapata mtoto, akapata mwingine. Katika ile safari akampoteza mmoja na ule mwingine pia akaweza kumpoteza. Bila shaka akapoteza pia ndoa, akapoteza kazi, ikawa ni kwamba kulipia mabills ambazo hakuwa na expect kwa maisha yake. Kisha baadaye hakuweza ku give up. Kitu ambacho nimesikia kizuri, hakuweza ku give up kwenda kujiuza, kwenda kutafuta sijui nini, kuingiza kwenye madawa ya kulevya. She didn't do that. This is one of the story ambazo tunasemanga kwamba sio lazima ujiuze, sio lazima ujitume katika njia ya madawa ya kulevya ndio uweze kupunguza hasira kwa mwili. Juliet alikaza kamba until mahali ambayo ameweza kufika kwa leo. So nambari yake ya simu ameweza kutupea ndio hiyo iko pale. Asanteni sana watu wangu, mwaka umeanza na mwaka unapoanza na kutakia kila laheri.
Mwaka huu ukawa mwaka wa amani, mwaka ambao Mungu anaenda kufungulia maisha yako, financial breakthrough zikawepo mingi. Tunapoanza mwaka, naanza na kampeni ambayo nataka watu ambao watanishikilia mkono. Nataka to have one of the best institutes ambazo tunataka tufungue ya kuweza kuwasomesha hawa wanadada haswa kazi ya ususi. Nataka tukue na ile salon ambayo ikiwezekana tukuwe na shule ya kufunza hawa wasichana wadogo mambo na pedicure, manicure, kushuka. Kama uko tayari na uko pale nje unataka tufungue shule, tunataka tuanze, tuna shule ndogo ya watu 10, wasichana 10. Kila after 3 months tunafunza, 3 months tuna graduate. Kama uko pale nje na unataka kuingia katika hii partnership, jamani, nambari yangu ya simu naiweka pale ni 0748 12 45 97. Nifikie kwenye WhatsApp ama unitumie ujumbe mfupi. Bila shaka nataka tuanzishe shule ambayo tutasaidia hawa wanadada. Jinsi umeweza kumsikia dada yetu akisema kwamba anatamani kwenda shule kufanya course ya ususi, kisha baadaye akuwe na saloni yake. Bila shaka nahitaji watu ambao tutashikana mkono mwaka wa 2026, by the end of this year tukuwe na shule ambayo tutakuwa tukisaidia hawa wanadada, alright? So asanteni sana, Mungu awabariki mahali popote pale mlipo nje. Imekuwa story yake Juliet, tumekuwa tukiisikiza. Kama uko na lolote kwa Juliet, nambari yake nimeweza kuiweka pale, mpigie, mtumie ujumbe mfupi, talk to her, pray with her. 2026 ikuwe ni rafiki yako ambaye unatengeneza, ambaye mtaweza kusaidiana kimaisha. Yote tu nataka tuweze kusimama naye dada yetu, kama ni financial assist yoyote tu mwenye atakuja kutusaidia kihela kuweza kulipa madeni, all the best. Mwenye ataweza kumshikilia shule aweze kusoma, angali mchanga, 23 years, angali mchanga, anaweza make it. Kama uko pale nje na unaweza fanya hivi, bila shaka let's rescue this soul isiende kupotea tena kesho baadaye niwaletee story nikimtoa kwa hali ya kudanga. Sitapenda ikuwe hivyo. Asanteni sana watu wangu, kuanzia mwanzo, katikati na hadi tamati. Imekuwa story ya dada yetu Juliet. Tukutane kwenye next episode. Kwa heri.